Tayari. Okay, hii ni Fresh Media na tuko na Z Town Zanzibar. Kwanza hongera kwa
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Kitu gani unaigambia mzee wangu?
Kiukweli nashukuru kwa sababu nimejivunia kwa mwitikio ambao umeitika, soko kubwa soko mdogo, mkubwa yani mkubwa ni mkubwa sio mdogo.
Haina haja.
Kwa hiyo na pia najivunia sana, haikuwa rahisi. Zanzibar zamani wasanii tulikuwa tuaminiki, yani kupewa nafasi kama hizi hatuaminiki. Sasa hivi kama hivi unavyoona vibe, mashabiki wameitika, wamecheza. Kwa hiyo haikuwa rahisi, ni kitu ambacho kujivunia sana.
Mzee, una mzuka mkubwa kidogo mwanangu. Nini sababu ambayo inasababisha kwa hili?
Sababu kwa kweli mimi ni Z Town, lazima tutambue. Maanake Z Town maana ni Zanzibar mjini. Yaani ukizungumzia Zanzibar yote, Unguja, Pemba, au sio bwana? Ipo katika mabega yangu. Na muda mrefu sana nilikuwa nafuatilia muziki wa Zanzibar na watu ambao kwenye kukanika, kusaraulika, Zanzibar sio hawajui kuimba, sio hawana uwezo, hamna kitu. Kwa hiyo hasira na maneno yao mimi ndio zimenijenga mpaka kufanya vitu kama hivi. Na hiki sio kikubwa. Kuna vingine vingi. Nawaambia watu mashabiki wa muziki mzuri Dar es Salaam, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa huu muziki wa Tanzania, ukimtoa Simba hakuna mwingine zaidi yangu mimi kwenye stage.
Hii ndio maana ya kitengo cha burudani.
Yeah, of course. Mtumishi wa serikali, kitengo cha burudani.
Yes, tutegemee nini mwaka unamaliza? Kuna chochote tunaweza tukakiona hapo, labda EP, labda album, kwa sababu tumeona album ni nyingi, EP ni nyingi kwa wasanii wakubwa.
Na meneja, hicho kitu kitaitwa zawadi.
Ya, kikweli mwisho wa mwaka huu sasa hivi sina kitu.
Meneja, sogea pale upokee zawadi pamoja na msaidizi wako Matroni.
Lakini naahidi mashabiki zangu kwamba mwanzo wa mwaka Januari mpaka tunafika mwaka mwingine, hapo ni matukio makubwa tu.
Meneja,
Na swala EP kwa mwaka huu, yani kwa mwaka ambao unakuja huu, kwa sasa hivi bado usidanganye watu.
sogea pale upokee zawadi. Yes.
Lazima nitengeneze mazingira. Na ukisikia Zanzibar nafanya EP yangu, basi tegemea kwamba watakuja wasanii wote wakubwa kutoka Dar es Salaam, kina Mario, kina Chino na wengine wengine wengi yani.
Meneja, sogea pale ukutane na wasaidizi wako, pokee zawadi.
Yes.
Yeah.
Wasaidizi wako wote, baadaye itafata masuala ya keki.
Mziki ni back to back na kwenye huu mwaka ambao tunaenda tunaona wadogo wengi wanakuja wa moto sana.
Sure.
Kwa upande wako ikoje?
Meneja, sogea pale upokee zawadi pamoja na matroni msaidizi.
Kikweli mimi kama nilivyosema before, mimi katika hizi harakati za muziki sijisifu, lakini naongea ukweli. Na sote mkweli mtu anaongea ndani ya moyo wake.
Hichi kitu muhimu. Meneja, ondoka kaunta, sogea pale.
Ukimtoa Simba, Diamond Platnumz, basi hakuna mtu mwingine yote ambaye mimi ninamhofia, yaani hakuna.
Meneja, ondoka kaunta, sogea pale.
Nahofia wengine nawaheshimu, kina brother kina Konde Boy, kina Mario, na waheshimu pia nawapa respect zao kutokana na mabrandi yao makubwa, uwekezaji wao mkubwa, lakini kikweli ukimtoa Simba hakuna msanii ambaye mimi ninamhofia hapa Tanzania.
Meneja, meneja unasubiriwa wewe. Meneja unasubiriwa wewe, yaani muda muda ni kitu muhimu.
Yes, tutegemee collab yoyote kutoka nje kwenye mwaka ambao unakufuata.
Ya, wategemee karabu kutoka nje mwaka 2025 na msanii mkubwa ambaye yuko nje ya Tanzania.
Neno moja kwa mashabiki.
Mashabiki naambia kwamba sisi watu wa mjini, sisi tunaweza, hata wao waliweza pia waliaminiwa wakafanya mpaka sasa hivi wamefika pale juu. Kwa hiyo sisi tunaweza kufanya.
Nikutakie heri ya Christmas.
Nashukuru sana kwako.